Serikali, mwachieni, mwachieni Mbarikiwa. Serikali, mwachieni Mbarikiwa. Serikali, mwachieni Mbarikiwa. Hana hatia, amefuata taratibu zote za usajili. Mbarikiwa ametusaidia, hatutanyamaza. Serikali, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni. Hata mkitutisha hatutanyamaza, hata mkitufunga hatutanyamaza, hata mkitupiga hatutanyamaza, kwa sababu sisi sio majambazi. Ila popote ambapo mtu anaonewa hatutanyamaza. Serikali, mwachieni Mbarikiwa, hana hatia katika jina la Yesu. Serikali, na kuapisha kwa jina la Yesu, mwachie Mbarikiwa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kishetani ulio ndani ya serikali, katika jina la Yesu mwachie Mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. 2019 alienda wilayani kupigania usajili, akaenda Wizara ya Mambo ya Ndani Dodoma kupigania usajili. Amepigana tangu 2019 mpaka 2022 mwezi wa 8. Mbarikiwa Mwakipesile amepambana, mtu wa Mungu, muda hautoshi tu kukueleza, lakini gharama nyingi zimemtoka. Makadirio ya chini, yani alivyokuwa akifunga safari, gharama za mafuta si chini ya milioni 10. Hiyo ni gharama tu ya mafuta, bado gharama ya kulala hoteli. Yaani mtu wa Mungu, gharama zimemtoka za kutafuta usajili. Amepigana, amepigana mpaka mwaka 2022 mwezi wa 8, akiwa bado yuko kwenye huo mchakato, serikali ikawa imeingiza tuma na kesi kwamba hajasajili kanisa. Hicho sisi kama Wakristo tunasema serikali hamjatenda haki. Serikali, mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile. Sisi Wakristo tunalia, sisi Wakristo tunapiga kelele. Kwa nini mnafanya hivyo serikali? Au kwa sababu Mbarikiwa ni Mkristo? Sisi Wakristo tunajiuliza mengi, kwa nini Mbarikiwa atendewe haya? Sisi Wakristo tunahangaika mioyoni, mioyo inateseka, mioyo inahangaika kwamba mbona anatutendea hivi? Tunafuata taratibu zote za usajili, lakini bado serikali haitaki kutusajili. Sasa utu uko wapi? Na mashirika ya haki za binadamu ilitakiwa yawe anaingilia kati mambo kama haya, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile ameonewa, serikali imemwonea, haikumpa usajili yenyewe. Ameomba, gharama nyingi zimemtoka za mafuta kwenda Dodoma, na kutoka Mbeya Dodoma ni kilomita nyingi, mafuta amekwenda mengi, gharama nyingi zaidi ya milioni 10. Hizo tu ni kujaza mafuta. Anatafuta usajili wa kanisa lakini hamkumpa, halafu mnamfunga kwamba hajasajili kanisa. Sasa hapo kosa ni la nani? Aliyemnyima usajili ndio mwenye kosa, kwa sababu Mbarikiwa aliomba usajili. Kazi ya Mbarikiwa ilikuwa ni kuomba usajili, lakini kazi ya kusajili kanisa ilikuwa ni ya msajili. Sasa kwa nini mumfunga wakati taratibu zote, vigezo vyote amekidhi vigezo na hamkutaka kumsajili? Leo hii mnakuja kumfunga kwa sababu hajasajili kanisa. Sisi Wakristo tunalia, sisi Wakristo hatutanyamaza, sisi Wakristo tutapiga kelele kufa na kupona, hatutanyamaza. Mtatutisha mtakavyoweza, mnajichosha tu. Mtatufunga mtakavyoweza, mnajichosha tu, kwa sababu Mbarikiwa sio jambazi, sio muuza madawa ya kulevya, Mbarikiwa sio muuza bangi. Mbarikiwa amesaidia waliokuwa wanavuta madawa ya kulevya, wanavuta unga, wanakunywa pombe, wamebadilika. Mimi tuliokuwa tumeshindikana sisi, leo hii kupitia injili ya Mbarikiwa, kupitia neno la Mungu alilohubiri Mbarikiwa Mwakipesile, watu tumebadilika, tumeshakuwa watu wema. Kwa nini mnamfunga aliyetubadilisha sisi tuliokuwa tumeshindikana? Kwa nini mnamfunga bila hatia mtu aliyetusaidia sisi tuliokuwa tumekata tamaa, mtu ambaye Mungu alimtuma akatubadilisha kupitia injili yake? Leo hii tumekuwa watu wema. Kwa nini mnamfunga bila hatia?
Sisi tunaumia Wakristo, Wakristo tunalia, Wakristo tunapiga kelele, serikali mwachieni Mbarikiwa. Au mnaoni kwa sababu ni Mkristo mnamtendea haya Mbarikiwa, au kwa sababu ni Mkristo? Kwa sababu kosa la Mbarikiwa hatulioni, mnamfunga Mbarikiwa, au kwa sababu ni Mkristo na mnampa makesi haya Mbarikiwa, au kwa sababu ni Mkristo? Sisi wananchi tuna haki ya kujiuliza mengi, tuna haki ya kujiuliza mambo mengi. Watu wa Mungu, mwachieni Mbarikiwa. Serikali mwachieni Mbarikiwa, hana kosa. Sasa leo hebu nikusomee katika kile kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza anasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Pointi kubwa inasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Sikia hiyo, anasema palikuwa na mjane mmoja katika mji fulani, pia palikuwa na hakimu fulani ambaye hamchi Mungu, lakini yule mjane hakuchoka, alikuwa anaenda kwa yule hakimu, anasema, ewe hakimu, nipatie haki na adui wangu. Hakimu, adui wangu amenidhulumu. Hakimu. Yule mjane hakuchoka, kila siku alikuwa akienda kupiga kelele mbele ya hakimu. Nami leo natumia hilo andiko, sitachoka kupiga kelele mbele ya serikali ya Tanzania kama yule mjane ambavyo hakuchoka kupiga kelele mbele ya yule hakimu ambaye hakimu alikuwa ni dhalimu. Nami napiga kelele mbele ya serikali dhalimu hii, napiga kelele mbele ya serikali dhalimu hii. Mwachieni Mbarikiwa kama yule mjane ambaye hakuchoka kupiga kelele. Nami napiga kelele, serikali dhalimu, mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa hana hatia. Serikali dhalimu, mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile. Hatutachoka kupiga kelele. Sisi wa Kristo tunalia, tunapiga kelele. Hey, serikali, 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 mwachieni Mbarikiwa. Amefuata taratibu zote za usajili wa kanisa, lakini mmekataa kulisajili kanisa lake. Kwani kanisa lake linauza bangi? Au mmechunguza mmekuta linauza gongo? Lakini Mbarikiwa hana hatia. Mwachieni Mbarikiwa. Mbarikiwa amesaidia tuliokuwa tumeshindikana. Mbarikiwa ametubadili tuliokuwa tumeshindikana, tuliokuwa tumekata tamaa. Leo hii ametusaidia, ametoa gharama nyingi kutusaidia, ametulisha chakula chake mpaka leo hii tumebadilika. Ametununulia mavazi yake mpaka leo hii tumebadilika. Alitununulia viatu vyake mpaka leo hii tumebadilika. Wengine alitupa mitaji mpaka leo hii tuna maisha yetu, tunatembelea na vyombo vya moto, tunanunua na simu za laki kadhaa. Mbarikiwa ametusaidia, tunapiga kelele. Serikali, mwachieni Mbarikiwa aliyetusaidia, mwachieni Mbarikiwa anakosa. Taratibu zote za usajili amefuata, lakini mlimkatalia kusajili. Hata nakala zenu zote zina mihuri yenu tunazo hapa. Mwachieni Mbarikiwa. Mbarikiwa anakosa, mwachieni serikali. Leo serikali mmekuja, serikali mwachieni Mbarikiwa, hatutanyamaza. Serikali mwachieni, mwachieni Mbarikiwa. Serikali mwachieni Mbarikiwa.
Serikali mwachieni Mbarikiwa, hana hatia, amefuata taratibu zote za usajili. Mbarikiwa ametusaidia, hatutanyamaza.